Kuandamana mshibenye.
Mmoja wenu.
Naitwa Tieno Nicholas na tumekuja kugoma hapa sababu Prince anatunyima chakula, maji safi hakuna. Nataka maklasi zingine ziongezwe hapo. Hizi ndio vifagio tunatumia matawi.
Huu principal wetu sisi form 4 tunafaa kusoma kila siku, Monday to Sunday, lakini tumelipa pesa za remedial 1000 tujaienda. Kwanza kuna siku tulijinunulia chakula, tulitoa pesa zetu ndo tukapika tukakula. Siku mbili mwalimu hajakuja kutuona nini tunafanya shule.
Kwa majina mimi naitwa Hilda. Kenye mimi nalalamika sana sana ni kwamba principal alikuja akatuambia ati sisi form 4 zote tukianguka imjalishi. Hiyo ni shida yetu.
Mimi kama form 4 ninalilia kukuja shule siku ya Jumamosi kwa sababu tumelipa 9,000 tukuje shule mpaka Jumamosi na ilhali hatukuji shule. Shule mzima ina ufagio. Hizi ni matawi ndio ufagio na hiyo ni shule ya serikali.
Tulikuja shule 2 days tukijiprovidea chakula si wenyewe. Ya ilhali tu tuko na principal kwa shule, ye mwenyewe hakuji, si tunajitolea chakula tunajilisha.
Our candidates, we must really prepare you so that by March you should be able to sit for your exams without any problem. So on this one, we'll encourage the principal as much as possible to address your issues adequately. Both teaching and learning materials must be provided by the school.
Ask yourself, was it worth coming from Mahondo up to here? It shows some element of lack of focus, and you don't know why you're in that school. I'm sorry to say at Mahondo we are not performing very well, and one reason is now very clear. We waste our time, we have no focus.